Kama unakumbuka siku ya jana, huyu hapa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam anafahamika kwa jina la Paulo Christian Makonda alituma waraka mzito sana, mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wake wa Instagram, na nilikuletea hii habari hapa. Makonda aliandika kwamba nafahamu kuna wakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu, ni wauza unga, madawa ya kulevya, wanufaika wa madawa ya kulevya, mashoga wanaokesha usiku, kutafuta kulipa kisasi cha wasaidizi wa Dr. Magufuli waliowahi kuwa sehemu ya dash dash. Akasema nafahamu juu ya mbinu zilizoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza maisha ya uongo, mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya kuhujumu uchumi. Paul Makonda alitumia ukurasa wake huo kueleza mambo mengi kwa kirefu, mpenzi mtazamaji, ambacho sasa katika comments za watu mbalimbali ambao walikomenti na nilikusomea mpenzi mtazamaji, alikuwepo mtu mmoja anafahamika kwa jina la Haji Manara. Huyu ni msemaji wa timu ya Yanga, mpenzi mtazamaji, ambaye yeye mpaka leo chochote Makonda akikiposti basi Haji Manara anakuja direct hapa hapa katika ukurasa wa Paul Makonda na ana comment chochote kile ambacho anajisikia siku hiyo kuongea. Sasa siku ya jana alicomment hapa, lakini akaona haitoshi, mpenzi mtazamaji, Haji Manara ilibidi achukue na yeye ukurasa wake, aingie katika ukurasa wake kabisa rasmi wa Instagram, mpenzi mtazamaji, na akawa ameposti video hii hapa ya bwana Paul Makonda alipokuwa akizungumza mambo kadhaa kadhaa na baadhi ya wakuu wa wilaya wakati huo yeye akiwa mkuu wa mkoa. Na pia Haji Manara hakusita kuandika naye akaandika kwamba, akasema eti ukitaka uondoke leo utaondoka. Kiburi gani hicho ulichojaliwa mwenzetu? Huyu alikuwa DC ambaye mamlaka ya uteuzi wake ni rais, lakini kiburi cha kujiona wewe mkubwa hadi ukamdhalilisha kwa kumfokea eti ebo. Hukujali kuwa huyo ni kiongozi mkubwa mnaotofautiana vyeo tu mbele ya watumishi wenzenu wa serikali na kamera za waandishi zipo. Hujui hata athari ya kifamilia kwake. Sasa mwenzio nao ni katibu mkuu wa CCM. Wewe unaomba Mungu watu huku mtaani kiko wapi? Halafu unakuja kujililia kuchwa kutwa kutia huruma. Wengine tusingesema yaliyo uliyoyafanya na kutufanyia, lakini hii kujitia wewe ulikuwa mwema, kumbe ndiyo umetufanya tukutie tufukue makaburi. Binafsi matendo yako kwangu, hata kama nitasamehe, siwezi kukusahau. Ndiyo maana tunawakwambia kaa kimya au omba msamaha. Kuja mitandaoni kulia kulialia na wewe kujiona mbabe wa nchi haikusaidii. SG wa chama Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, nilifanya naye kazi Radio Uhuru, mimi nikiwa mtangazaji, yeye akiwa mhariri wa habari. Very gentleman, very humble, mkweli na mcha Mungu, kisha mjuzi wa mambo. Wewe kwa ufedhui wako na kudhani utakaa hapo milele, ukamsimanga na kumuonea mamia na kuonea mamia ya watu, ukiwa kama RC ulivyogomea hata vikao vya kamati ya siasa ya mkoa, huku ukijua wewe ni mjumbe muhimu sana wa kikao hicho, hususan katika taarifa ya kisiasa mkoani na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ukawa unasema wewe sio level ya hicho kikao. Hata sisi ulituambia tukawa tunakuchora tu. Ukilazimisha uteuzi Simba kwa nguvu katika hili Mo alikuwa hana namna, usilaumiwe. Angefanyaje? Na yeye ni mfanyabiashara na anayetafuta amani katika biashara zake. Nakumbuka nilimwambia huyu wa nini wakati hana ajualo kuhusu football.
Akanijibu, Haji, acha tu mdogo wangu, tuepushe kikombe kibaya kipite. Mbona leo hatukuoni katika huo ushauri wa michongo? Mashabiki wako uliwaseti huko, unadhani labda tunakuchukia au sisi ni wakamilifu? La hasha, tulichotaka na kutuumiza tusichotaka na kutuumiza ni hili kurejea rejea kutafuta huruma isiyostahili. Hivi umesahau ulivyobishana na waziri wa fedha ambaye leo ndiyo makamu wa rais wa nchi? Hujui kama nini Mungu kawapandisha wengi uliojaribu kuwadhalilisha? Au unajisaulisha mzee unajisaulisha ya mzee Warioba ukumpiga makofi na wenzio? Yule mzee ana hekima katika taifa hili. Akaishia da. Basi watu pia walikuja mbalimbali kukomenti katika posti hii hapa ya Haji Manara. Kuna huyu official Baba Levo, yeye alisema da, na alishtuka. Kuna Hussein Chora anasema Manara, fanya kazi yako ya uhamasishaji, ayo mengine waachie wengine, ndoa sio yako, kwa nini uivalie shera? Basi mimi huyo Makonda akinikera sana alipomfunga Manji. Umeona? Basi comment pia ni nyingi sana hapa mpenzi mtazamaji, ambazo watu walikuja wengine walimponda Manara, wengine walikuwa waliungana na Manara kuhusiana na sakata hili hapa ambalo linaendelea kati ya Makonda na watu hao wasiojulikana ambao wanasema wanataka kumtoa uhai wake. Lakini Haji Manara yeye amesimama pale pale, amesema hata kama akija kumsamehe Paul Makonda ila hata msahau. Wewe una maoni gani kuhusiana na sakata hili la bwana Paul Makonda? Tuachie komenti yako hapo.